Mahakama ya Marekani imesimamia uamuzi wa awali ukimwamuru aliyekuwa bingwa wa masumbwi duniani Floyd Mayweather Jr. kulipa Zin Media Concept Limited, kampuni ya Nigeria, kiasi cha fedha dola milioni 2.4 sawa na bilioni 6.5 za Kitanzania kama fidia kwa kukiuka makubaliano ya kimkataba. Kesi ilianza na hii ilifuatia kutokana na makubaliano ya mwaka 2017 kati ya Zin Media na Mayweather. Kulingana na taarifa ya Alex Nwankwo, afisa wa kampuni hiyo, bondia huyo alikubali kufanya tour kadhaa barani Afrika ikiwemo Nigeria, na hata hivyo Mayweather alisitisha mkataba huo bila sababu na kukataa kurejesha malipo ya awali yaliyokuwa yamekwisha kutolewa na Zin Media. Nwankwo alibaini kwamba wawakilishi wa kisheria wa Mayweather walidai kuwa kampuni hiyo, ikiwa ni ya Nigeria, iko nje ya mamlaka kwa ajili ya kurudishiwa kiasi chochote cha fedha ambacho tayari Mayweather alikuwa amekwisha kulipwa, na baada ya juhudi kadhaa zisizo na mafanikio za kurejeshiwa kiasi hicho kutoka kwa bondia huyo wa Marekani, kampuni hii ilianza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Mayweather mwaka 2018 ikidai kuwa uvunjwaji wa mkataba kinyume cha sheria, hasara waliokuwa wamekwisha kuingia, lakini pia udanganyifu ambao ulikuwa umekwisha kufanywa na bondia huyo Floyd Mayweather. Mnamo Oktoba 2023, mahakama huko California nchini Marekani iliamuru kwa niaba ya Zin Media kupatiwa kampuni hiyo kiasi cha fedha dola milioni 1.6 kama fidia, dola 721,000 kwa riba kabla ya hukumu, dola 16,270 kama ada za mwanasheria na kiasi kingine cha fedha katika gharama nyingine, na kutengeneza jumla sasa ya dola milioni 2.4. Katika kesi ya awali, Floyd Mayweather alikata rufaa dhidi ya uamuzi huo, lakini katika maamuzi ya hivi karibuni mnamo Agosti 27 mwaka huu 2024, mahakama ya rufaa ya huko California kupitia judge aitwa Elvo McClinton ilithibitisha hukumu ya mahakama ya chini. Licha ya uamuzi huo kuwa mwisho, Mayweather bado hajaweza kulipa fidia hii. Nwankwo aliongeza kuwa mahakama ilielekeza mawakili wa Marekani kutekeleza hukumu hiyo ikiwa na maagizo ya kulenga mali za Mayweather ikiwemo Bugatti GSV ya mwaka 2015 na Ferrari toleo la mwaka 2015 pia, ambazo zote zina thamani ya juu ya kiasi kinachodaiwa. Tunashukuru kuwa mahakama mbili zimekubali ombi la Zin Media Limited kutekeleza adhabu za kumaliza mkataba dhidi ya Floyd Mayweather. Aliyasema hayo Nwankwo. Mayweather ameendelea kukabiliwa na adhabu hii zaidi huku hukumu yake ikikusanya riba ya 10% kwa mwaka kutokana na malimbikizo. Hii hapa ni SnS Management.